Na watu wanatusumbua hapa, sijui nani ataserve term ngapi, sijui nani ako na term ngapi. Mambo ya kesho ni Mungu tu anajua jameni. Yeah, for now let us do what we must do. Kesho Mungu akiamua, what God will allow, we will agree with the decision. Bana tisha tisha hata na hujui mambo ya kesho, hata wewe hujui utakuwa wapi, au unatisha watu hapa kama wewe sijui ni nani. You don't have to agree with your leader all the time. You can have different opinion, but you must pray for them to succeed. Only a fool prays for their president, for their leader, for their country to fail. Ati kuna watu wanaombea Kenya ichomeke, sijui kutakuwa na mapigano, kutakuwa na nini, how? And we want to say without fear of contradiction, Kenya will not fail. We want to say without fear of contradiction, we have learned very painful lessons in the past. What happens when a country degenerates into violence, negative ethnicity? You can easily destroy a country through recklessness, divisive talks, tribal and just burning the country through rhetoric that is leading us to nowhere. So we want to pray for our leaders, those in government, those in the opposition. We must love Kenya enough to pray for it and to pray for its prosperity now and in the future. Siwezi sema ati mimi kwa sababu mimi siko pale, wacha Kenya ichomeke. Ama nisipopata kile natafuta huko, wacha Kenya ichomeke. It's not right. It is wrong. Kenya must prosper, whether I get what I'm looking for or I don't get, because Kenya is bigger than all of us. God has been gracious. 2.5 years later, we've been able to stabilize interest rates, we've stabilized inflation, we've stabilized the price of essential commodities, and we'll continue with that journey. Kwa sababu ile fertilizer ambayo ilikuwa inauziwa wakulima 7,000 sasa ni 2,500. Ile sukari kilo 2 ilikuwa 520 2022, sasa ni 340 na bado tunataka iteremke hata zaidi. Ile unga ilikuwa 250 kilo 2, unga ya ugali sasa ni about 165, tunataka iteremke mpaka ifike 100. Tuendelee na hiyo kazi jameni, ya kupunguza gharama ya maisha, ya kupunguza bei ya bidhaa muhimu. That is the work we continue to do with a lot of focus, and we will focus until we finish this journey. We will focus in spite of the criticisms. We will focus in spite of the fatigue. We will focus in spite of contradictions and confusion. Sio ndio amri Mwenyezi Mungu ametupea leo? Tuendelee tusiendelee jameni? Wacha nione wale wanasema tuendelee na hii kazi. Very good.